KTN.
Naam, tunatumai mtampata akiwa salama salmin. Wasiwasi unaendelea kuhusiana na mustakabali wa elimu bila malipo nchini baada ya serikali kupitia Wizara ya Fedha kuelezea kuwa hakuna pesa za kutosha kufadhili elimu ya wanafunzi katika shule za msingi na upili nchini. Wakati hayo yakijiri, katibu katika Wizara ya Elimu Profesa Julius Bitok amesema kuwa serikali haina nia ya kufutilia mbali elimu bila malipo na inatafuta njia nyingine za kufadhili elimu. Grace Ng'ang'a ana mengi zaidi.
Huku hofu ikitanda kuhusiana na nia ya utawala wa Rais William Ruto kuzima ndoto ya rais mstaafu hayati Mwai Kibaki ya elimu ya bila malipo nchini. Katibu katika Wizara ya Elimu Profesa Julius Bitok amesema Wizara ya Elimu itawashawishi wabunge kuongeza mgao wa elimu ili kugharamia ufadhili wa elimu pamoja na ada za mitihani.
The policy on free primary and secondary education has not changed. The government will continue financing education through capitation as it has been over the years.
Hoja ambayo wakosoaji wa serikali wanasema inashangaza, kwani wabunge mwaka huu walipitisha mswada wa fedha mwaka 2025 uliohusisha kupunguzwa kwa fedha za elimu ya bila malipo nchini na kupitisha kupunguzwa kwa shilingi bilioni 4.3 katika Wizara ya Elimu, wizara muhimu nchini.
On the amount that was budgeted for, when that amount is released and distributed among the number of students that we have, it comes down to 16,900. In the Ministry of Education and Treasury, we are working very hard to see that we reach that target, even before we start thinking about how to raise the figure.
Alhamisi, waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi na mwenzake wa elimu Julius Ogamba walikiri kuwa bajeti ya sasa haitoshi kufadhili masomo ya bila malipo nchini, ila Mbadi ndiye aliyependekeza bajeti hiyo iliyopendekeza ongezeko kwa sekta zingine zikiwemo Ikulu, masuala yakiibuka kuhusu masuala yanayopewa kipaumbele na serikali ya Kenya Kwanza.
Have the capacity as at now to finance free primary, free secondary.
Ila Mbadi alisema serikali itaangazia iwapo kwa muda wa miezi ijayo pato la kitaifa litawezesha kuongezeka kwa fedha kwa wizara ya elimu. Haya yakijiri, viongozi wa KUPPET wakizungumza kwenye warsha ya kaunti ya Machakos wameshtumu vikali hatua ya serikali ya kupunguza mgao wa wanafunzi wa shule za sekondari kutoka shilingi 22,000 hadi 16,000, ukisema ni thibitisho tosha serikali haina nia ya kufanikisha mpango wa elimu bila malipo nchini.
When the finance minister comes out and say we cannot finance education, yet they are financing what they are calling empowerment, then we don't understand as teachers. We don't want our taxes to go to what they are calling empowerment. We want them to finance education fully. We want them to finance health fully, because that is what the civilized government do.
Elimu ya bila malipo ilianzishwa na rais mstaafu hayati Mwai Kibaki alipoingia mamlakani mwaka 2003.
The government will provide free secondary education from January 1st, the year 2008.
Kisha miaka mitano baadaye, elimu bila malipo kwa shule za upili za kutwa ikaanzishwa.
Wanaharakati wa haki za binadamu wametishia kuchukua hatua za